Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika ujumbe wetu wa leo, mja ama mtumwa muungwana avapona kanaa, na muungwana hubadilia kava mtumwa avapona tamaa. Kwa hivyo kuwa na kanaa, usiwe na tamaa sana, maana linalomuharibu mtu ni kuwa na tamaa nyingi na hufikii kukifikia chochote isipokuwa kile alichokuandikia Mungu ukifikie. Tamaa nyingi hazikufikishi popote. Kigao chako alichokugawiwa Mungu ni kile kile utakachokipacha kwa siku. Kwa hivyo kuwa na kanaa, usiwe na tamaa, utakuwa na maisha mazuri sana katika dunia hii. Utafakari ujumbe wetu huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.